Na rapu hapa, kishamaliza kurapu sasa asikilize vitu vinafanywaje. Kwanza kwa taarifa yake, huyo Biblia hajui wala Qur'ani hajui. Alafu ujue kwamba ni mwoga. Mimi sijawahi kuona Mkristo mwoga kama huyu. Ndio mara ya kwanza anasema eti na mimi nije nisimame hapa kwa kuwa nilisilimu. Kwa taarifa yako mimi sijasilimu. Usiseme uongo mbele ya watu. Yesu anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Mimi sijawa Mkristo toka nimezaliwa na sitokuwa Mkristo mpaka nitakufa. Kwa hiyo usiseme oh, aje hapa afanye kazi sijui hayo maneno yako ya uongo. Sasa kwanza jini tena aya akatoa, shetani alikuwa miongoni mwa majini. Sikatoa haya. Sasa wewe tatizo. Kwa hiyo kuna majini na mashetani. Sasa wewe hujatoa aya kwamba shetani alikuwa Muislamu. Alafu mimi nakushangaa wewe, sijui Mkristo aina gani? Mungu wako ndio kamuumba shetani, alafu unamkataa. Inna lillahi. Haya yote matatizo kaleta Yesu. Asingekuwa Yesu Mungu asingemuumba shetani. Alafu kwa taarifa yako, shetani ndiyo aliyombeba Yesu kwenda kwenye kilele. Ukisoma Mathayo 4:1, shetani akamchukua Yesu. Sasa wewe unamlani shetani hapa, wewe unaharibu wewe. Gari ya Bwana Yesu wewe unaifanyia mchezo. Soma hapo kwenye Biblia, shetani akambeba Yesu mpaka kileleni. Uona kuja kumdharau hapa. Waislamu, kijana mzuri amesemaje katika surati al-Baqara? Allah anasema alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi huda lilmuttaqin. Akakonfamu kwamba kitabu hiki hakina shaka. Hakina shaka kweli, kwa sababu kimeeleza kwamba kitabu hiki kweli hakina shaka. Kijana kwa kukosa njia akaenda kwenye 46 46:26, anasema kundi la majini wengine walifanyeje? Walisilimu. Ndiyo, majini ndio waliosilimu, sio shetani. Majini ndio waliosilimu, sio shetani. Na nitakupa aya vile vile kwenye Biblia, mapepo walimwamini Yesu. Kwa ni kawaida viumbe vya Mungu wanapopata taarifa ya Mungu wanapata neno la Mungu. Kijana akajichanganya, akasema kundi moja la majini lilipomsikia mtume anasoma Qur'ani, wakaenda wakasikia maneno ya Mungu wakasilimu. Hii exactly haina matatizo. Kwa hiyo majini sio mashetani. Kwa hiyo kuna shetani na kuna jini. Akasema majini ni Waislamu, ndiyo. Kama vile majini waliosilimu wakawa mashetani, wakawa Waislamu, na majini ambao hawakusilimu wakawa Wakristo. Wewe bado mimi nitakupa, mimi wala sasa kumaliza kuachia dakika zingine kwa sababu sijaona. Kijana akashindwa maskini. Akashindwa kabisa, yani kapotea njia kabisa. Kashika ile daftari lake anasema Ibilisi ni Muislamu. Hatutaki usome maandiko hapa ya kwenye karatasi. Soma haya watu waandike. Wapi Ibilisi amesilimu? Wapi? Wapi shetani amesilimu? Utoe andiko, sio maneno yako. Yesu anasema yeye anenaye kwa nafsi yake mwenyewe utafuta utukufu wake mwenyewe, ila yule anenaye ya Mungu kwa sababu yeye ametumwa na Mungu.
Takbir!
Usiseme tu hapa mimi naona Ibilisi alikuwa Muislamu. Ni wewe. Wewe ndio unaona, lakini Mungu hajaona hivyo. Sasa hatuwezi kukufuata wewe tukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kijana akachanganyikiwa, akapoteza dira kabisa. Marko 3:11. Na wewe soma hapo, kama unabisha utakuja uipinge. Marko 3:11 anasema mapepo ndio majini. Ni kweli, mapepo wachafu kila walipomuona Yesu wakasema wewe ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo mapepo wamesema Yesu ni mwana wa Mungu, uje uwakatae hapa leo. Majini wamesema Yesu ni mwana wa Mungu, uje ukatae wewe kama sio Yesu ni mwana wa Mungu. Ukikubali Yesu ni mwana wa Mungu, maana umeshakubaliana na majini na wewe ni pepo mchafu.
Naomba ukimya Waislamu.
Akasema maneno haya mimi sijawahi kuyasikia, ndiyo kwanza toka nimeumbwa. Maneno katamka hapa mabaya sana, yanatisha. Anasema Mkristo ndiyo anayebatizwa. Uongo, uongo. Hakuna andiko anayebatizwa ni Mkristo. Ukilitoa hapa mimi nakuwa Mkristo. Wanayebatizwa ni wanafunzi. Yesu amesema nendeni katika mataifa yote mkawafanye watu kuwa wanafunzi mkiwabatiza, sio mkawafanye watu kuwa Wakristo mkiwabatiza. Andiko hilo kwenye Biblia zote hakuna. Kwa hiyo Wakristo nyinyi hambatizwi, na wala hakuna aya Mungu amesema Wakristo mbatizwe. Ukiitoa basi mimi leo hapa hapa naacha Uislamu na kuwa kafiri kama wewe. Waislamu, nini maana ya shetani? Shetani ni kiumbe kilichotoka katika rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aya katika Qur'ani Mungu anatuambia shetani ni Muislamu, hakuna. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 16:98 anasemaje? Unapoanza kuisoma Qur'ani sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Maana yake unamlani shetani. Itakuwaje Muislamu wenzio umlani? Kwa hiyo huyu ni adui, ndio maana Mungu anasema mumlani huyo, hayuko katika rehema zangu. Kwa hiyo shetani si Muislamu. Aya ya kwanza, mimi siongei maneno, natoa aya. Ukija hapa utoe aya, usitoe maneno yako ya kichwani. Aya ya 19 aya 74 Qur'ani, Mungu anasema alijinena huyo Ibilisi kwa kujifahari, yeye Ibilisi akawa ni kafiri. Aya ya 19:74 Mungu anasema Ibilisi ni kafiri. Kama Ibilisi ni kafiri, tunaangalia nini maana ya kafiri. Ukisoma Qur'ani 62 aya 4, Mungu anasema ameumba watu sampuli mbili, ameumba Waislamu akaumba na makafiri. Mimi ni Muislamu, huyu si Muislamu. Kwa hiyo huyu na Ibilisi yeye ni ndugu yake, kwa sababu ni kafiri mwenzie. Katika Qur'ani 26:22 Allah anasemaje? Anasema mashetani hawawateremkii watu wema, mashetani wanawateremkia watu wabaya. Ukiwa mbaya humwabudu Allah, kwa hiyo wewe unateremkiwa na shetani. Wakristo wote duniani hawaabudu wote. Ametoa aya hapa kwamba Mwenyezi Mungu amewaambia malaika wamsujudie Adam. Waislamu wote wanasujudu. Biblia inasema yoyote anayeshika maneno ya kitabu hiki lazima anasujudu, asiyesujudu ni kafiri. Ukiacha kusujudu wewe ni kafiri, miongoni wewe mwa Ibilisi, na shetani anakuwa wewe ndiyo rafiki yako.
Allah anasema katika 19:83, anasema huoni tumewatuma mashetani kwa watu wabaya? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawatuma mashetani kwa watu wabaya. Shetani hawezi kuwa Muislamu. Shetani anakuwaje Muislamu? Watu wanaswali wampinge shetani, anakuwaje Muislamu? Aya hiyo hakuna. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Kuna shetani hapa? Hakuna shetani hapa. Ukija hapa umeona halaiki na hii kana inakwenda mbali, unasema oh, mimi nataka kuongea Kifaransa. Sasa unamtisha nani na Kifaransa? Wewe unamtisha nani na Kifaransa? Wewe ongea uonekane bogus. Waislamu takbir. Katika Qur'ani 35:6, msikilizeni Allah. Qur'ani, andika hizo confirm kwenye Qur'ani, acha ujanja. 35:6 Allah anasema kwa yakini shetani ni adui, na ninyi Waislamu mfanyeni adui. Takbir. Wewe unasema uongo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani 5 aya 90 anasema hivi, enyi mlioamini, hakika ya kamari, kupiga bao, sijui kunywa pombe, Mungu anasema hiyo ni kazi ya shetani, jiepusheni naye. Kwa hiyo shetani kazi yake ni pombe, shetani kazi yake ni kumshirikisha Mungu. Allah anatuambia sisi msishirikiane na huyo, hiyo ni kazi ya shetani. Nimalize nisimalize? Bado na dakika 17. Timotheo wa kwanza 1:20 inasema hivi, andika, andikeni nyinyi nyote, alafu uje ukatae hii aya. Paulo anasema mwanangu Timotheo. Paulo anasema mwanangu Timotheo, na kukabidhi mzigo hilo la akiba kwa ajili ya maneno na unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo upige vita vyote vilivyo vizuri. Paulo anaendelea anasema, Paulo anaendelea anasemaje Paulo? Ili wenye imani na dhumuni jema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani, katika hao wamo Himenayo, Iskandra, ambayo nimempa shetani watu hao awafundishe wasimtukane Mungu. Kwa hiyo Paulo amewapa wanafunzi wa Kristo shetani ndiyo awe mwalimu. Timotheo wa kwanza 1:20. Mwalimu wenu ni shetani. Hiyo hapo. Yesu anasema katika Mathayo 6:70, tunamchagua, tunaangalia shetani ni Muislamu au ni Mkristo. 6:70 Yesu anasema sikukuchagueni nyinyi tenashara na mmoja wenu ni shetani. Yesu katika wanafunzi wake kachagua shetani. Wewe una ujanja gani kukataa wewe? We mkongwe. Waislamu takbir. 6:70 confirm ili wa Bible. Yesu anasema nimekuchagueni nyinyi tenashara na mmoja wenu ni shetani. Lete aya kwenye Qur'ani kwamba Mtume Muhammad anasema amesilimisha shetani au kuna utaji wake mmoja au sahaba wake alikuwa shetani.
Ukileta haya hapa, natoa amri hawa wote leo wanakuwa makafiri kama wewe. Hakuna aya hiyo. 6:70 hiyo hapo. Yohana hii hapa. Yesu anasema nimekuchagueni nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani. Acha hiyo. 16:23 Mathayo. Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma shetani we. 16:23 confirm. Angalia kwenye Biblia hiyo. Unaniangalia.
Islam, tunaomba ukimya, kwa zile dakika kidogo sana, tunaomba ukimya Waislamu.
Waislamu takbir. Usije hapa wewe ukasema sema una hapa tunataka maandiko. Hiyo 16:23 kama nasema uongo, njoo ukatae hapa. Njoo ukatae hapa. Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani wewe, maana huyawazi ya Mungu bali ulio ya wanadamu. Luka 22:3. Shetani akamwingia Yuda, Yuda akaenda kumsaliti Yesu, Yesu akauawa msalabani, Wakristo wakasamehewa dhambi. Aliyefanya kazi mpaka Yesu afe, shetani. Shetani ndio aliyesababisha Yesu asalitiwe, asulubiwe. Bila shetani kufanya kazi ya Mungu ya kumsaliti Yesu, nyinyi Wakristo msingesamehewa dhambi. Kwa hiyo shetani lazima umpe nafasi, kwa sababu bila yeye usingesamehewa madhambi. Huyu mkongo ananiangalia, ndio Mazinge ndio hivyo. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Aya ya mwisho, aya ya mwisho. Waislamu takbir! Aya ya mwisho. Fungueni Biblia zenu hizo hapo. Mimi nasoma hapa. Fungueni, sitaki mtazame, nataka muhakikishe nasema uongo. Ufunuo 2:13. Ufunuo 2:13 inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Hiyo hapo Biblia, soma hiyo. Na kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo mwenye upanga mkali kutoka kinywani mwake, na pajua ukaapo, maana hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo shetani kiti chake kiko kanisani. Hiyo hapo 2:12 Ufunuo. Hakuna andiko lolote. Narudia tena, ukija hapa sitaki uje usimame na karatasi. Nataka unasimama na Qur'ani, unatoa aya inayosema shetani alisilimu. Hapa tuzungumzii dini, tunazungumzia shetani. Luka 10:17. Luka 10:17. Na wewe naisoma hiyo. Luka 10:17. Hiyo vishaipata. 10:17. Andikeni mkasome katika Biblia zenu. Luka 10:17. Inasema hivi, nasoma mimi. Luka 10:17. Umeiona eh? Ehe. Sheikh hapa anasema ndipo wale 70. Sikiliza maneno hayo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, Wanamwambia Yesu, Bwana, hata pepo wanakutii kwa jina lako. Yaani pepo wanawatii wanafunzi kwa jina la Yesu. Akawaambia, nilimuona shetani. Umeona kuna pepo, alafu anasema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hiyo kuna pepo na shetani. Mapepo wamemtii Yesu. Wewe sijui pepo gani wewe umtii Yesu wewe. Mapepo hapo wamemtii Yesu. Narudia tena, hakuna andiko kwenye Qur'ani wala kwenye Biblia linalosema shetani amesilimu. Hakuna. Yesu anasema wote waliokuwa mkono wa kushoto wataingizwa motoni, wao na malaika na shetani katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo unapokuja kusema hapo, unaposimama hapa, hakikisha unatoa vitu ambavyo vinaingia kichwani mwa watu. Sasa mimi naacha dakika 10, nitakuja kumalizia. Bado dakika ngapi? Bado dakika 9 nyingi. Dakika 9 nyingi. Huyu kijana kwa kukosa njia ya kupita akasema hivi, sisi Wakristo tunamponda ponda pepo. Uongo. Hakuna andiko kwenye Biblia linalosema Mkristo yoyote ana nguvu ya kumtoa pepo. Hakuna. Na mara ya pili nakupa haya, Biblia inakataa. Tena hii hapa Biblia hii inasema nyinyi wa Afrika hakuna mtu anayeweza kutoa pepo na wote mnadanganywa. Hii hapa. Ukigusa tu hapo umeumia. Biblia kwa Afrika hii. Na wewe si mzungu, Biblia asili yako hii. Anasema Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu ndiye anasema maneno hayo. Yesu anasema, Petro, nenda nyuma yangu, shetani namba 1. Yesu anasema 6:70, nimekuchagueni nyinyi thenashara, mmoja wenu ni Ibilisi. Ufunuo 2:13, kanisani ndio kiti cha enzi cha shetani. Nimetoa aya 3 inathibitisha kwamba Wakristo na shetani baba mmoja